Hii ndio roho tunataka. We kama bado unaipatia gas ni shauri yako. Huku tunaizima kama bangi na tutoroke.
Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Kitu zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea.
Mazi, jamaa wako ndani ya moshi na washtuki. Hii roho ya Sifuna ndio tunataka. Hey, Mungu tulindie hii mbogi. Hii mbogi ni mbaya.
Zima hiyo kitu kama bangi, zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha, haiwezekani, haiwezekani.
Enyewe roho ya baba ina dwell kwa kina Sifuna jo. Hey, ni mbaya, hawaogopi. Vitu kama hizi ndio tunataka sasa.
Konao kumambao.
Watu wa Kakamega County, ai, makofi, makofi, makofi tena, ingine, ongeza ya kilo, funga, fungua, makofi. Watu wa Kakamega County, you've made me proud and thank you so much. Kakamega County, congratulations to you. Watu wa Kakamega, when we mean business, we mean it. Asanteni sana bamwabo biru, bakhana biru, bandu biru, Baluhya bayingo. Mulembe khandi mukholi kasi indi ndayi sana. Watu wa Kakamega County, mmefanya kazi mzuri. Tumelinda kijana yetu. Walikuwa wanasema wanakuja kumpigia Kakamega nyumbani. Hiyo haiwezekani. Asanteni sana watu wa Kakamega, you've done us proud, you've protected our only son, Edwin Sifuna. Eish. Lakini Sifuna walitupa tear gas ya kwanza. Sifuna akasema hapana, hii mkutano ya leo hamuharibu. Hii mkutano ya leo itafanyika na lazima iishe, na mkitaka leo mtatuua tukiwa hapa. Hii hatukimbii. Kaambia vijana msiende mahali, kwanza zima hiyo kitu. Funike hiyo kitu ndani ya jacket. Hamujai niambie kumbe tear gas unaweza funika na jacket. Sasa saa hizi nimejua, I'm well prepared. Niko na knowledge ya kuzima tear gas. Ikichapwa nachukua, fungia ndani ya jacket ilipukie ndani. Now I know. Eh? Akakasirika akasema leo hatutoki hapa. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu kama bangi. Izime kama nyongi ya jana. Hatutoki hapa. Leo mtatuona hapa. Lakini sasa alifika mahali akakasirika zaidi akasema we, kama mko na ingine piga. Kama uko na ingine piga. Kumamayo umbwa.
Piga ingine kama uko nayo. Kumambao, piga ingine umbwa.
It's only a Luhya who can understand venye hiyo matusi inatokanga kumamayo. Kwanza hata wewe ni venye alikuwa na watu, lakini kama angekuwa mahali penye Waluhya wako peke yao, hakukuwa na watu wengine kabila ingine, angesema hiyo kitu inasemwangwa hivi, kumamayo lisimbwa. Yani kumamayo we ni umbwa. Ai! Kumamayo umbwa. Ai. Mnakasirisha Sifuna jiji na ako nyumbani. Ai, hatuwezi tupigia nyumbani bwana, it can never happen. Lakini to be honest guys, Waluhya tunakuanga very humble, watu so down to earth, watu tumetulia. But the moment you provoke us, the moment unatuchokoza, we deal with you. Hivyo ndio Waluhya wako wanakuanga silent, wametulia. Ukiwachokoza they deal with you. Na anakuambianga nitakupiga na ashakupiga. Mluhya anakuambianga nitakupiga, ashakuwekelea ngumi ama kofi ama kiboko, ashakuwekelea. Hawachezangi. But anyway, Kakamega, you've done us proud and thank you so much watu wa Kakamega. Makofi kwenyu, and that is the spirit we want. Lazima tuende pale kwa debe. Lazima tuende pale kwa debe. It is our time. Kakamega people, Kakamega County, asanteni sana. Thank you so much. Hiyo ilikuwa nice one. Kumamayo umbwa. We, Sifuna. Sisi ndio Sifuna.
Yani guys, pale Kakamega nimependa vile jeshi imedeal na magoons pale. Nimependa vile jeshi ya baba imedeal na magoons. Yani pale unapigwa, unanyoroshwa, alafu unaletwa uokoke pale kwa madhabahu kwenye viongozi wamekaa kwa podium. Unaambiwa unasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na Sifuna, na Sifuna alikuwa na sisi, na sisi ndo Sifuna. Wanakuachilia, alafu Sifuna anasema hii peleka hospitali. So ni noma sana. So kwa wale wote mko Kisii, mikutano ya Kisii, naomba Wakisii mulearn lesson moja ya kudeal na magoons. Iwapo magoons wa huyu kijana hapa wa South Mugirango Silvanus Osoro wanakuja kuharibu mkutano ya United Alternative Government ya Matiang'i, hao vijana wa Osoro mumeona vile wanafaa kubatizwa. Sisi tuko na Matiang'i, lakini chini ya maji tuko sifunated mbaya sana. Sisi ni vijana ya baba ndani ya Jubilee, tutadeal na nyinyi. Karibuni sana Matiang'i Kisii, karibuni United Alternative Government, karibuni Kisii.
Kipchumba Murkomen, nilikuambia mapema. Murkomen, I warned you. Now angalia chenye umefanya hapa. Check. Offer, oh, nimesikia offer 1000 police officers wametumwa Kakamega sababu ya kijana mdogo, just a mere senator, kijana mwingine Babu Owino. Vijana wetu wadogo na ni wa Kenya, si foreigners. Na wananchi wenye wanakusanyana pale Kakamega kufanya mkutano ni wananchi wa Kenya ambao wanalipa ushuru. The other day I warned you, I told you, Kipchumba, be very very careful. Unless you tell me hao maaskari wanaenda kulinda usalama, mkutano ya Sifuna ifanyike iishe, watu warudi nyumbani. Isikue 1000 police officers wamemwagwa Kakamega kwenda kustop na kutear gas, lobbing tear gas na kupiga watu marisasi. Isikuwe hiyo. Ikikuwa hivyo, Kipchumba, William Ruto will not be a one-term president. But a miscarriage, mwanamke ame abort, sijui nini. Hiyo presidency ita abort prematurely. Unanielewa? Understand, this is not the way to deal with the people. Don't throw tear gas. Don't kill people. Don't kill Gen Zs. Don't msitupe hiyo nini live bullets. Muue watu. Au maaskari wanafaa kulinda border ya Kenya. Waende mahali wizi wa mifugo inafanyika pale. These are taxpayers. Na nimesikia mnataka kutumia magoons waingie ndani ya maaskari wawe protected, mwanze kuumiza vijana. Hiyo sitakubali. Hiyo Wakenya sehemu zingine za taifa sitakubali. Acha nikwambie Kipchumba, labda huna habari. The country's eyes, macho ya kila Mkenya sasa hivi iko Kakamega. Others are recording, others are making, they are observing, others are participating, others are watching screens. We want to see and monitor the conduct of police officers in Kenya, venye wanadeal na wananchi. Unajua nimewaambia mara si moja, hii mikutano inafanyika saa hii si ile ya wakati wa Raila. Eti ukiita Raila mkizungumza story inaisha. This is a people owned process. That's why Gen Z are frontline kwa hii maneno. Mnataka kuwa na akili kubwa zaidi kuliko what you have now to know how to handle these political rallies. Sasa mimi nawachungulia sana. I'll be updating the country all the information I'm receiving from all corners of the country. So be very very careful how you are dealing with the people of this country kuhusu hizi rallies. Nimewaambia kama Ndruche au maaskari mnamwaga pale, let me hope ni wa kuleta peace, Sifuna afanye mikutano zake na Babu Owino wamalize waondoke. Na Tukisikia watu wamekufa in those areas, we will make even international community understand what is taking place in the country Kenya. So, Kipchumba, tafadhali exercise a lot of professionalism. Inspector General of Police, a lot of professionalism when handling the Kakamega rally and the upcoming rallies of the United Alternative Government. I've told you as Andruche, and keep this and make sure you implement all that we are saying.
Hello.
Wakalenjin mpo? Sisi wote wa Kenya, niko na damu ya baba, niko na sauti ya baba, sitauziwa uoga, sitanunuliwa mimi. Mimi ni mawe ngumu kutoka Western, sauti wanyonge ndo nitatetea, niite Sifuna, katibu mkuu wa ODM.
Mimi ndo Sifuna.
Sisi ndio Sifuna, tunakuja Amalemba.
The revolution shall be televised.
It shall be televised.
Sisi wote wa Kenya, niko na damu ya baba, niko na sauti ya baba, sitauziwa uoga, sitanunuliwa mimi. Mimi ni mawe ngumu kutoka Western, sauti wanyonge ndo nitatetea, niite Sifuna, katibu mkuu wa ODM. Wakalenjin mpo? Sisi wote wa Kenya, niko na damu ya baba, niko na sauti ya baba, sitauziwa uoga, sitanunuliwa mimi. Mimi ni mawe ngumu kutoka Western, sauti wanyonge ndo nitatetea, niite Sifuna, katibu mkuu wa ODM.
Sifuna. Mimi ndo Sifuna.
My lord, I wonder.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba.
Hotter than the West,